Biblia inasema, ndipo akaletewa watoto wadogo ili awaweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Mstari wa 16. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja. Lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. Mstari wa 18. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo nifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Mstari wa 23. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote. Twende kwenye Luka sasa 23. Tutaanzia kuanzia mstari wa 26. Na walipokuwa wakimuondoa, walimkamata mtu mmoja, Simoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Mkutano mkubwa wa watu, mstari wa 27, mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, jililieni nafsi zenu na watoto wenu. 29. Kwa maana tazama, Siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Mungu amesimama katika agizo na amri yake na sheria zake, na hageuzwi na mfumo wowote wa kidunia, hageuzwi na hali yoyote ya kidunia, wala hageuzwi na mazingira yoyote ya kidunia. Hapo ndipo uliza hili sasa, itakuwaje? Maanake kila alichokuwa akisema na kuonyesha, nilikuwa naona kushindwa, nilikuwa naona kushindwa tu. Ndipo akaniletea huyu mtu aliyesema afanye nini ili aweze kuurithi ufalme wa Mungu. Kaambiwa shika amri. Tumesoma hapo zikatajwa, zikatajiwa. Mazungumzo yalienda very softly, kwa ulaini sana. Na yule mtu aliona kwamba anaelekea mahali ambapo pakubaliwa, pakupata kibali, pa majibu yake. Akasema hayo yote nimeyafanya. Kama umeyafanya eh. Haya, sasa jambo hili kalifanya. Nenda kauze kila kitu. Uwape maskini. Kauze kila kitu. Usinifuate kwanza. Ukishauza utakuwa umejenga hazina mbinguni. Ukishaijenga, nasikia kutetemeka, ndipo njoo sasa unifuate. Ndio akasema, mnataka kunifuata kabla hamjajenga hazina mbinguni. There's no way mnaweza mkatembea na mimi. There's no way mnaweza mkwenda na mimi. Na hakuna jinsi mnavyoweza kukaa na mimi. Nafsi yako iuze uilete hapa kwangu. Lakini nafsi imeibiwa. Nafsi imechukuliwa. Inaonyesha nafsi zimefungiwa kwenye makabati ya kuzimu. Ndio akasema muombe. Ombeni. Nafsi yako imefungiwa wapi? Uikomboe nafsi yako. Kinyume na hapo huwezi. Nikabaki nauliza sasa inakuwaje? Sasa inakuwaje? Na nimeishiwa nguvu hapo. Na kila nikitazama nakosa ujasiri mimi hata wa kuhubiri, nakosa ujasiri hata wa kufundisha. Lakini kwa sababu mimi ni loudspeaker, ametaka kusema na mimi pia, basi inabidi nipaze sauti yangu. Nisingetoka hapa mpaka sasa ningekuwa hapo. Lakini imenilazimu nisimame. Uza kila kitu. Kila kitu ulicho nacho. Sasa hapa hazungumzi habari ya mali za duniani, japo alitolea mfano wa mali za duniani. Ni kitu gani kimekushikilia mwanadamu? Ni kitu gani kimenishikilia mimi Hellen? Ni kitu gani? Ni kitu gani ambacho kimebeba thamani katika maisha yangu, ambacho kimechukua nafasi ya ufalme katika maisha yangu? Hicho tunatakiwa nikiangushe, nikiondoe, ndipo nitakuwa nimeijenga hazina. Hazina yangu mbinguni inajengwa na nafsi yangu. Nafsi ndio inayojenga hazina yangu mbinguni. Uwepo wangu na kuwepo kwangu mbele za Bwana ni mahudhurisho ya nafsi yangu mbele zake. Lakini ni nini kimeshika nafsi yangu nikashindwa Nikapoteza hii. Hii ndio thamani ya nafsi ambayo nafsi iliyopoteza. Nafsi ni hazina. Lakini cha ajabu, sisi wanadamu tunaoishi hatujatambua hilo. Tambua leo, nafsi yako ni hazina. Ndio maana shetani huiba nafsi. Akiiba nafsi, ameiba hazina yako. Kwa nini? Ndiyo safe inayohifadhi vilivyo vya thamani kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nini safe? Sasa Kiswahili sijui kinaandikwaje, mimi nitaandika tu safe. Si mnajua nikisema safe ni nini? Ni ile nini wanaotengenezaga,
Ghala, tuseme ghala labda tuite labda ghala.
mnaita kitu gani? Gala. Hata gala ya gala ni sawa sawa kabisa. Lakini safe ina maana kubwa zaidi kwa sababu safe strong room, wanaita ni strong room. Safe ndio inayofungiaga hazina. Ukisikia serikali wanasema kule hazina, fedha zinatoka hazina, maana fedha zote za Tanzania zina na dhahabu na nini yote, vitu vyote vya thamani vinawekwa hazina. Yaani pale ndio kwenye safe, ile ndio safe. Kwa maana kwamba na ghala ni sawa sawa, kwa sababu ni mahali ambapo ndio zinahifadhi vyakula, inahifadhi kila kitu na inafungwa sawa kabisa. Kwa hiyo nafsi yangu mimi ndio imebeba utajiri wangu na umaskini wangu. Chochote ambacho kiko ndani ya nafsi yangu ndio kinazungumza na ndio kinaashiria na ndicho ambacho kinachosimamia maisha yangu ya sasa na ya baadaye. Maisha yangu ya sasa siwezi kufluku nikafika kwenye hatima. Naweza nikafluku nikaishi. Kuna vitu vingine mimi nakosa maneno yake kwa Kiswahili. Kuna msemo tunasema kwamba mtu kuishi ndio unaishi kwa sababu si unapumua, unapumzi, lakini haupo. Hiyo ndio lugha ya Kiswahili nitaisema. Kwa sababu kwa Kizungu anasema you live but you don't exist. Ile exist ndio uwepo wako. Uwepo wako haupo. Uwepo wako uko hapa. Nikisema uwepo wako sasa ninamaanisha the real you, yani wewe katika uhalisia wako yuko kwenye nafsi. Ndio maana nikasema kwamba nafsi yako ndio hazina yako. Na shetani anajua, analijua. Kwa hiyo alipoiba nafsi, anajua kabisa huyu mtu amebaki mtupu. Jamani, mimi nimeona makopo matupu yakitembea barabarani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona makopo matupu yanatembea barabarani kwa mfano wa wanadamu. Na nikauliza tena, sasa inakuwaje? Maana nilikuwa sipati, mimi najiona mimi niko kwenye fungu hilo, sipati jibu. Hazina. Jenge hazina mbinguni, kwa maana ukadeposit nafsi yako kwa ufalme wa Mungu. Unaelewa maana kudeposit? Ukaiwekeze nafsi yako kwenye ufalme wa Mungu. Kudeposit kwamba umechukua pesa unaenda kudeposit benki. Unachukua pesa una deposit kwenye M-Pesa. Kwa hiyo unachukua sasa nafsi yako unaideposit kwenye ufalme. Jamani, neema Mungu initoshe, mtanisamee nimalize hivi. Ukideposit kwenye ufalme wa Mungu, sasa unaweza sasa kuanza safari ya kumfuata Yesu. Kuna mtu anaelewa anasema nini?
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba shetani amegeuza kitu gani hapa? Hamjaona kiini macho hapo? Hamjaona kiini macho hapo? Kiini macho cha watu kumfuata Yesu kabla hawaja deposit. Wewe unaenda benki kwenda kuchukua hela ambazo hujaweka.
Uliweke nani alikuwekea? Sija deposit mimi pesa benki, sina account pale. Lakini naenda benki eti najaza fomu nataka kutoa hela za nani? Hao ndio watakatifu wa leo. Na ndio hao wanaozunguka njiani. Nimewaona wakiwa makopo matupu, kwa sababu nafsi zimefungiwa huko. Kwa hiyo wako wanaenda tu, hata wajua wanaenda wapi, hawajui wanaenda wapi, hawajui wanaenda wapi. Kwa hiyo hazina yako uijenge mbinguni, ndipo uanze kumfuata Yesu. Hiyo ndio maana ya Kristo Yesu kusema na yule kijana, anaitwa kijana, alikuwa na mali, alipenda dunia, ana vitu vyake, alipenda nafsi yake, alipenda matumizi yake. Ndio maana alipoambiwa kuuza kila kitu akasema nani auze? Ni kama leo mwambie mtu toa nafsi yako kwa ajili ya Bwana, nani atoe nafsi yake Bwana? Mimi nina mambo yangu, wewe vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo Yesu asubiri. Na yule mtu aliposikia hivyo akasema nani atoe mali yake? Naenda zangu. Aliposikia hayo akaenda zake, sababu alikuwa na mali nyingi. Kwa hiyo wakati ambapo hii hazina imesheheni vitu, lakini kwa ajili ya huko ulikoibiwa utaenda zako. Ndipo sasa inakuja kwenye point ambayo ndio alikuwa anaisema hii hapa. Hiyo ni point. Akasema ni shida kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni shida nafsi ambayo haijakuwa deposited kwenye ufalme wa Mungu kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Sasa swali ni jana tulikuwa tunajifunza hapo, ukasema habari ya neema asubuhi. Ni kweli neema ipo, tena imejaa tele. Neema inafanya kazi kwa hao walio deposit hazina zao mbinguni. Ndio neema inafanya kazi kwao, sio kwa mtu aliyeibiwa nafsi. Neema inafanya kazi kwa mtu aliyeibiwa nafsi kwa ajili ya kumtoa huko iweze kumuingiza huko, lakini sio kwa ajili ya kumhifadhi, kuendelea kumhifadhi huko. Umepata jibu lako sasa?
Amen.
Ehe. Usikae varuvaru ukasema kwamba neema inatosha, neema inatosha. Inatosha kweli? Na kama ingekuwa inatosha kwa jinsi hiyo, Paulo asingesema na Warumi mara kadhaa, sio mara moja, mara kadhaa alisema nao. Je, kwa sababu neema inatosha ndio tuendelee kutenda dhambi? La hasha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neema haitachukuliana na wewe huko ulikoibiwa. Neema itafanya kazi moja tu ya kuja kukutoa huko, kuitoa hiyo nafsi huko, iilete huko, ndipo hiyo neema ianze kufanya kazi yake huko kwenye ufalme. Kwa sababu neema ya Mungu iliachiliwa na ufalme, iliachiliwa na Mungu kwa ajili ya watoto wake. Ndio maana tuliokolewa kwa neema ili tuingizwe ndani ya ule ufalme, tuishi ndani ya hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni shida kwa tajiri kuingia. Umelimbikiza nini kwenye nafsi yako? Pana shida hapo, ndipo pamebeba kikwazo. Alafu kuna neno kama sasa ndio naelewa. Kuna neno alikuwa anasema na mimi nilipotoka kuoga nikaenda nikaandika andika, nikafikiri karatasi nimeiacha. Akasema nilijiona nasema na watu na waeleza habari za ufalme, na maneno nilikuwa nasema nayo yalikuwa ni magumu kiasi ambacho ilikuwa mioyo yao ni migumu kusema. Sijafika hapa sasa, hiyo ndio namaliza kuoga tu. Anasema na mimi nikiwa naoga ndio nikakimbia haraka kwenda kuandika kabla haijatoka. Nasema nao habari ngumu za ufalme, ngumu, zikawa ngumu kwao kupokea. Sasa hiyo nikamsikia Roho wa Mungu anasema na mimi waambie. Ndio sasa hilo nikaliandika. Akasema sio vyema kuishi kwenye mabishano kwa ajili ya nafsi yako. Hiyo niliambiwa hivyo. Sio vyema kuishi katika mabishano. Kwa nini usimuulize Roho wa Mungu juu ya hilo? Ndio maana akasema muombe kwa ajili ya nafsi iliyoibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini usimuulize Roho Mtakatifu? Kwa sababu yeye ndio amebeba siri zote, ndio anajua, ndio atakaye kujibu. Kwa sababu hicho unachoshindana naye, wajuaje kwamba ndicho utakachokwenda kukikuta kimesimama mbele ya mlango kama kizuizi? Nimeiandika.
Wajuaje kwamba ndio utakwenda kukikuta kimesimama mbele yako kama kizuizi wakati ulikuwa unabishana nacho huku duniani? Kuna neno alisema hapa, ni wapi? Sasa pale mahali ni wapi tena? Nimeandika alafu sasa hata sioni. Kuna mahali niliandika akasema watasema milima ituangukie. Hapa tuangukieni. Sasa ndo napewa hilo. Milima. Jamani tuangukieni, hatuwezi tena. Kile nilichokuwa nabisha nimekutana nacho kama kizuizi kangu. Na nyie vilima nifunikeni, maana sasa naona aibu. Kile nilichokitetea ndio nimekikuta pale kimesimama. Hilo nimeambiwa asubuhi. Anasema sasa kusema muulize Roho Mtakatifu, ndio amesema tuombe kwa ajili ya hili. Anasema ni shida kwa tajiri kuingia katika ufalme, lakini ni rahisi kwa ngamia kupenya kwenye sindano. Nilirudi tena nikasema sasa inakuwaje? Kama ngamia anaweza kupenya kwenye sindano, kwenye tundu ya sindano, sasa inakuwaje mimi naingiaje mbinguni? Maana yake ni kwamba Bwana unaniambia siwezi ingia kwa sababu hata siku moja ngamia, unajua mahesabu yako rahisi sana. Hata siku moja ngamia hawezi kuingia kwenye sindano, tundu ya sindano, haiwezekani. Kwa maana yake unaniambia mimi siwezi kuingia mbinguni. Na ni kweli siwezi. Ndio maana Roho Mtakatifu aliachwa kwamba yeye sasa ndio atakayenisaidia mimi. Lakini unaonaje ninaposhindana naye? Je, nitaingia? Ina maana hili neno litatimia kwangu. Ndio hapo nasema kwamba itafika mahali nitakutana nalo, litakuwa kama kikwazo, kizuizi cha kunizuia nisiingie. Ndipo nitakapotamani milima iniangukie, ndipo nitakapotamani vilima vinifunike, lakini havitaweza kufanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu inakuwa lazima ni face the judgment, lazima nikabili hukumu na hakuna kurudi nyuma. Ndio wanafunzi wake kama nilivyouliza mimi sasa inakuwaje? Maana niliona hakuna anayeingia. Nao walisema sasa nani anaweza kuokoka? Kwa sura hiyo haiwezekani. Ndio akasema kwa Mungu yote yanawezekana. Sasa manake ni nini? Kwa Mungu yote yanawezekana. Manake hii hazina yangu mimi nikishai deposit hapa mbinguni, si ndio itawezekana sasa? Sasa sienda atakayeniwezesha. Sasa kwa nini mimi nishindane kudeposit hazina yangu mahali pa usalama ambapo ndio patanijengea mimi kuwezekanika kwangu mimi kuingia kwenye ufalme? Haleluya. Kuna mtu anajifunza kitu hapa? Haleluya. Kwa hiyo Yesu alisaidiwa msaada na Mkirene ulipokuwa mzito. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Uzito ambao tunakabiliana nao katika hali ya kibinadamu, Roho Mtakatifu ndo amepewa hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ehe. Watu walimfuata, wamama pale wakalia, wakamfuata nyuma, jamani, Yesu wetu, Yesu wetu, alikuwa anatufundisha. Wakalia, wakaomboleza. Yesu akawaambia msinililie, lilieni nafsi zenu. Nafsi zenu zilizoibiwa ndio hizo mzishughulikie, sio mimi. Msinionee mimi huruma. Mimi kwanza nimekuja kwa ajili yenu, kwa ajili ya hizi nafsi zenu ambazo zimeshikwa hapa, ili muweze kuzideposit hapa katika hazina ya mbinguni. Kwa hiyo sasa lilieni nafsi zenu. Ingia kwenye maombolezo kwa ajili ya nafsi yako. Itafute nafsi yako iko wapi. Itafute nafsi yako imeshikiliwa wapi. Itafute nafsi yako imekamatika wapi. Ni wapi panaweka uzito wa nafsi yako kuweza kuideposit pale? Ni wapi? Ni kitu gani? Anasema kwa sababu itafika, lilieni na watoto wenu. Hakuna kitu ambacho mimi huwa natoaga machozi nikiwatazama watoto wangu, nikiwatazama wajukuu zangu, nikiwatazama na watoto wangu wa kiroho. Nalia. Kwa sababu kila nikiangalia zile movements, nikiangalia mambo yalivyo, naona kabisa hapa bila neema, bila neema. Nikiona mtoto amezaliwa, kitu cha kwanza siingiagi kwenye furaha mimi na kwamba mtoto amezaliwa, naingia kwenye hichi kilio cha kulilia mtoto. Najiuliza, huyu mtoto huyu anaelewa amezaliwa sahihi hapa?
Mama yake na baba yake wanafurahia, lakini je, wanaielewa hatima ya huyu mtoto? Lilieni watoto wenu, kwamba kama unaweza kuanza kuomboleza, unaomboleza tangu mtoto yuko kwenye tumbo, kabla hata hajatoka nje. Na akitoka nje ndio unaendelea kuomboleza, kwa sababu kiasi anavyozidi kukua ndivyo anavyoendelea kuingia kwenye mchanganyo na ndivyo anavyoendelea kwenda mbali na ufalme. Amezaliwa akiwa salama yamkini, lakini kila hatua zinazozidi katika maisha yake ndivyo anavyochanja mbuga kuendelea kwenda mbali. Lilia nafsi yako na ulilie na watoto wako. Anasema wakati utafika itakuwa ni heri yale matumbo ambayo hayajazaa. Kuna wakati nafika kama mwanadamu nawaza, nasema nafurahi nina watoto, ila ningefurahi zaidi kama ningekuwa tasa. Mnaelewa nasema nini? Nafurahi nina watoto, nikiwatazama nafurahi, lakini kwa kilio hichi ningefurahi ningekuwa tasa, nisingelia, kwa sababu nisingelilia chochote cha kutoka hapa. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Tunafurahia watoto, tunafurahia maisha, tunafurahia kila kitu, lakini ni huzuni utakapoona mtoto wako ameshindwa kufika mbinguni. Ni huzuni, ni huzuni, ni huzuni. Upendo wote uliouonyesha kwa mtoto wako ulikuwa ni sufuri. Kwa hiyo kabla hujaanza kuonyesha upendo kwa mtoto wako, tafuta huo upendo unaoonyesha kwa mtoto wako ni upendo unaotoka wapi. Na huwezi kuonyesha upendo ambao ulio sahihi unless wewe kwanza umedeposit hazina yako mbinguni. Ndio utaweza kuchukua katika sehemu ya ufalme ukaweka kwa mtoto. Kama wewe hujaweza kudeposit hapa, ina maana kile ulicho nacho ndicho utakachowapa watoto wako. Kwa jinsi ambavyo wewe unavyotangatanga mbali, ndivyo na watoto watangatanga mbali, wakutane na neema ya Mungu itakayowatosha katika ukubwa wao. Lakini je, alikwambia nani watafika hapo? Ni jukumu la mzazi kusimama katika haki, na kile ambacho ulideposit kwake ambacho hakitokani na ufalme, bado kama mzazi utakwenda kutolea hesabu, kwa sababu wewe ulichangia kumpeleka huyo mtoto mbali sana, lakini ulifanya vile kwa jina la upendo, kwamba mtoto wangu nilitaka, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, lakini uliweka hazina iliyo nje ya ufalme, kwa sababu wewe mwenyewe hujaweza kudeposit hazina yako pale. Kwa hiyo kwanza unaanza wewe kudeposit hazina yako pale mbinguni, ndiposa hata mtoto utaweza kumkemea. Wewe unafikiri kwa sababu gani leo hii hata ndani ya kanisa? Kwa sababu hapa amenipa sura mbili. Alinipa sura ya mtu, akanipa sura ya kanisa. Akaniambia, ananionyesha na umbo la kanisa. Akasema kwa sababu mimi ni kichwa cha kanisa, kanisa lina umbo. Na kwa sababu kanisa lina uhai, ina maana ni mwili wangu mimi Kristo uliokamilika. Sasa kama leo hii sisi watumishi wa Mungu tunashindwa kukemea dhambi, maanake sisi wenyewe hazina yetu haiko hapa. Naelewa nasema nini? Na nielewa nasema nini? Kama mimi ni mtumishi wa Mungu nimesimama na siwezi kukemea dhambi, siwezi kukemea uovu, siwezi kukemea mtu ambaye anayeishi vibaya, hazina yangu haiko hapa, ilishaondoka. Kwa hiyo ukiishi na mtu ambaye hawezi kukukemea wakati unaenda vibaya, mwateremka shimoni nyote, wewe na yule aliyesimama mbele yako. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Hata sisi tulitakiwa tukabidhi kwanza nafsi zetu kwenye ufalme wa Mungu ili ndio tuweze kupokea cha kusema na watu. Tuchukue kile kinachotoka kwenye hazina ya Mungu mwenyewe pale kwenye ile hazina yake, ndio atoe aseme sasa peleka hichi, nenda kaseme hiki, nenda kaseme hiki, nenda kaseme hiki. Ndio maana tuna struggle kutafuta yale yanayofanana. Wakati natafuta neno la kuja kusema, naanza kuanza kupiga jicho la rohoni kwa watu nao kwenda kusema nao, na mengine ukiona anakuja makali unaanza kuyafukia huko pembeni. Kwa sababu gani? Hazina yangu sija deposit mbinguni. Kina hazina yangu nikideposit mbinguni, Paulo alisema nimpendeze nani kama si Yesu? Nitasimama kuilinda na kuitetea ufalme mahali ambapo hazina yangu iko pale. Leo hii ukisikia uliweka pesa zako benki, ukasikia benki imechomeka moto, kwanza utaanza kutafuta hivi pesa zangu nitarudishiwa, pesa zangu nitazipata, itakuwaje?
Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaza hivyo siku moja, nikawa nimepokea na nikasema hizi hela nikaziweka kwenye ile akaunti ambayo huwa siitumiagi, ni ya muda. Mwisho nikaanza kuwaza, nikasema hivi na hiyo benki kweli inaendelea kweli? Naanza kuwaza kuhusu huo ufalme. Ili si nika deposit pale, kumbe hela kaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweka wewe kwanza uwe na uhakika na huo ufalme ambao unao deposit. Sasa kama mimi hapa inaongoza na sija deposit hazina yangu, nafsi yangu sija deposit hapa, ina maana sina uhakika na huo ufalme naotumikia. Sina uhakika. Ndio maana naweza nikaweka michanganyo yangu hapa ili kusaidia watu waweze kwenda na kuishi. Lakini nasema hivi, bila kuweka hazina yako hii, nafsi yako kuideposit hapa mbinguni, utakimbia kama alivyokimbia yule kijana mzuri sana mwenye pesa zake nyingi na mali zake nyingi, akashindwa kudeposit. Kwa hiyo anasema kwamba ni heri waliotasa wakati utafika, ni heri wenye matumbo ambayo hayakuzaa wakati utafika, na ni heri maziwa ambayo yatakuwa hayakunyonyesha, maana huyu mtu akupata mtoto, kwa hiyo hana kitu cha kulilia. Kwa sababu itafika mahali kwa yale ambayo nitakayokuwa nilisimama nayo, nitatafuta mahali pa kukimbilia na sitapaona. Yesu akasema, sasa kama wanafanya haya kwa mti mbichi, sio zaidi mti mkavu, itakuwaje sasa? Yaani huo mti mkavu wataufanyaje? Maanake ni nini? Kile ambacho shetani alishika, yani shetani alitii amri ya kuweza kufanya yale aliyofanya kwa Yesu, kumpitisha Yesu katika lile kusudi lake. Kama aliweza kufanya vile kwa Yesu, kwako wewe mwanadamu, unafikiri shetani anaweza akafanya nini? Kama aliweza kusimama kidete kwa Yesu ambaye ni mti mbichi, kwangu mimi unafikiri shetani hawezi kunipepeta? Anaweza. Sasa ukifahamu hizo, ni better uka deposit hazina yako hapa, ili ukisha deposit hapa uishi salama mbele za Bwana. Mungu awabariki. Baba, asante kwa kweli mwema, nalibariki jina lako na kulitukuza. Neno lako nimeliachia kama ulivyosema. Kwa utukufu wako naomba neema yako iwe pamoja nasi. Basi hata tunapoingia katika maombi haya Bwana, ukaturidhie. Ni katika jina la Yesu Kristo twajiweka wakfu mikononi mwako, tukiomba neema yako sasa itutoshe. Amen. Tuliambiwa tuombe kwa ajili ya hili. Naomba tusimame ili tuweze kuomba kwa ajili ya hili. Kila mtu aitafute nafsi yake iliko. Ni maombi ya binafsi, kila mtu atafute nafsi yake iliko aweze kuideposit hapa. Tuache usanii mbele za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu, niko mbele zako kwa utukufu wako Baba, najitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Kwa uweza wako usioshindwa, kwa mamlaka yako isiyoshindwa, niko mbele zako, najihudhurisha mbele zako.
Asante kwa kila asubuhi ya leo. Asante kuongea na mimi
Naomba mkono wako ulio hodari Bwana, ule ambao usio mfupi, usioshindwa, Bwana, naomba ukaufungue sasa kwa ajili yetu, ili ukapate kutushika na kututoa katika vifungo ambavyo Bwana tumejifunga.
Kristo Yesu wewe na Ee Jehova, leshe
Tumejikuta tumeingia katika hatari, tumejikuta tumeingia katika uharibifu, tunajikuta kwamba hatuwezi hata kujiondoa hapo.
tusaidie Bwana, roho yetu tuweke hazina kwako Bwana,
Lakini Bwana, kwa sababu wewe unaweza, kwa sababu ulishinda kifo na mauti, tunaomba neema yako ikatutoshe siku ya leo.
tusaidie Jehova, hazina kwako.
Neno lako hili umeleta kwetu asubuhi ya leo kwa sababu ulikuwa na makusudi ya kututoa kwenye hatua hiyo tuliyoko, ili tuingize katika hatua nyingine. Nasi twajidhili mikononi mwako, chini ya uweza wako mkuu usioshindwa. Bwana, mkono wako ulionyooka ukatunyooshee na kututoa mahali tuliposhikiliwa, mahali nafsi zetu zimeshikiliwa hata tukashindwa, mahali nafsi zetu zilikoibiwa na kuhifadhiwa na kuwekwa hata tukashindwa kusimama mbele zako. Umesema kwanza tuuze hazina zetu ndipo tukufuate. Tumetamani kutembea na wewe siku nyingi, na kila tunapojaribu tunajikuta hatuwezi, maana hatuwezi kwenda mwendo wako mpaka tuwe tumedeposit katika ufalme. Bwana Yesu, tusaidie neema hiyo, tusaidie neema hiyo, tusaidie neema hiyo iliyofichika, tusaidie neema hiyo Bwana. Tunatamani kutembea na wewe katika maisha yetu, lakini tumekuwa tunashindwa. Wacha siku ya leo iwe ni siku ya about time, kugeuka na kuanza kwenda katika njia ambazo Bwana zimesimama katika ufalme, ambazo ni njia za haki, Mahali ambapo uweza wako unapita, mahali ambapo uweza wako unasimama, mahali ambapo uweza wako unatenda. Twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Bwana Yesu, ukatutendee. Angalia nafsi zetu tunazianika mbele zako Bwana. Hatujui na hatuwezi. Hatujui hata tufanye nini. Ndio maana yule kijana alikimbia akaenda. Lakini sisi tukimbie twende wapi? Wanafunzi wako walisema kwako wewe ndio kwenye uzima, waende wapi? Na sisi tuwaenda wapi? Twakujia wewe. Tunaomba Bwana, haijalishi nafsi zetu zimeshikiliwa kwa kiwango gani cha undani, lakini Bwana tunaomba wewe ambaye mkono wako usioshindwa, basi na ukaweze kutuondoa katika vifungo hivyo.
Kwa jina lako Yesu.
Na zaidi ya yote Baba, ukatushike kwa mkono wako huo ulio hodari, ukatuingize na kutudeposit katika ufalme, ambacho hicho ndicho alichotaka yule atakiwa yule kaka afanye. Na leo hii Baba, tumechukua hatua hiyo ya kuomba Bwana, tuondoe katika shimo la uharibifu, ondoa nafsi zetu mahali ziliposhikiliwa kwenye uharibifu na kwenye udanganyifu na kwenye hila na kila aina ya mambo mabaya. Bwana Yesu, ukatudeposit katika ufalme wako. Neema yako Baba itoshe, ukatuwakilishe katika meza ya Baba yetu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na wote tuseme